Tunaendelea Wizara ya Viwanda, Biashara, Mheshimiwa Kembaki. Mheshimiwa Kembaki.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 178 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali kupitia Tume ya Ushindani ya FCC inachukua hatua mbalimbali ikiwa ni mkakati wa kukabiliana na uingizwaji wa bidhaa bandia kama ifuatavyo. Mosi, tunaimarisha ukaguzi katika bandari na mipaka ikiwa ni pamoja na ufunguaji wa ofisi mpya katika kanda ya magharibi kwa maana ya Kigoma, lakini pia kanda ya kusini Mtwara. Pili, kuimarisha shughuli za ufuatiliaji katika soko na utoaji elimu kwa wadau ili kutambua na kuondoa bidhaa bandia sokoni. Tatu, kushughulikia malalamiko juu ya uwepo wa bidhaa bandia sokoni kwa kufanya kaguzi za kushtukiza katika maeneo na maduka yanayodhaniwa kuwa na bidhaa bandia. Lakini nne, kuimarisha ushirikiano na wadau wa biashara ikiwa ni pamoja na jumuiya ya wafanyabiashara hususan katika soko la Kariakoo, wasambazaji na wauzaji ili kuunda umoja dhidi ya bidhaa bandia, na pia kuimarisha mfumo wa kisheria unaohusiana na hatua za kudhibiti bidhaa bandia ikiwa ni pamoja na kufanya marekebisho ya sheria iliyopo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kusimamia uzalishaji na uingizaji wa bidhaa kwa kuzingatia ubora, usahihi na wa alama na mahitaji ya nchi ili kuchochea ukuaji endelevu wa uchumi na jamii. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kembaki.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya serikali ambayo bado mimi sijaridhika nayo, ukienda katika maduka mengi ukitafuta bidhaa genuine huwezi kuvipata, Mheshimiwa Spika. Je, maana yake ni kwamba serikali haioni bidhaa hivi katika maduka yetu na katika soko ambalo lipo katika mitaa yetu? Swali la pili, kumetokea na viwanda vingi bubu ambavyo viko katika mitaa yetu. Vingine vinatengeneza oil chafu ambayo tunatumia kuweka kwenye magari yetu. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba viwanda hivi ambavyo vinatengeneza bidhaa ambazo havikidhi vinadhibitiwa?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Kembaki kwa kufuatilia kuhusiana na bidhaa bandia au bidhaa ambazo hazikidhi mahitaji katika soko letu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli bado tuna changamoto ya bidhaa bandia, lakini si kweli pia kwamba hakuna bidhaa genuine kama ambavyo amesema Mheshimiwa mbunge katika maduka yetu. Bidhaa zote zipo, na niseme Mheshimiwa Naibu Spika, kuna watu ambao wanatumia nafasi hii moja kuingiza bidhaa hizi ikiwa ni sehemu ya kukwepa kodi, lakini pia na kufanya mambo mengine ambayo hayafai. Kwa hiyo kupata bidhaa bandia, bidhaa genuine zipo, lakini pia na bidhaa bandia zipo, na ndio maana tuna sheria hii ya ushindani ili kuhakikisha tunafuatilia na kukagua kwenye maduka ili tubaini, na hatua mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa kwenye bidhaa ambazo ni bandia. Na tunashukuru kwamba wanafanyabiashara na wenye wazalishaji tunashirikiana na serikali ili kutambua bidhaa ambazo sio genuine katika maduka yetu. Lakini kuhusiana na swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, viwanda bubu ambavyo vinazalisha vinaigiza na kuzalisha bidhaa bandia, tayari hatua mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa ikiwa ni kuwakamata na kuchukua hatua kali dhidi yao, na haya yamekuwepo si tu katika bidhaa zilizotajwa Mheshimiwa mbunge, lakini pia hata kwenye vinywaji. Kwa hiyo kuna wengine wanachukua vifungashio vya viwanda fulani halafu wanaweka bidhaa humo na kuanza kuuza mitaani. Kwa hatua zimekuwa zikichukuliwa ili kukabiliana na changamoto hii ya viwanda bubu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.